Acha!
وأكرمنا بنور الفهم وأفتح لنا بمعرفة العلم وسهل حياتنا بالعلم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين.
Acha! Acha kuangalia! Acha!
فرج على المسلمين.
Unaniumiza!
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب القيامة.
Maeneo gani haya? Mbona kama mtoni mtongani? Oh, yala. Au niko Kondoa?
Hatari. Hatari, hatimaye kiti ndani ya mjengo. Ah, dadeki. Father house. Yaani kisaminishi. Yaani siku zote vitu vya neema bwana vinaenda kwa neema neema tu. Tuna kitu kimeandikwa neema ya Mungu. Yaani maana yake hiki ni changu, sio cha mtu mwingine. Ndio maana nimekiokota mimi. Shangaza sana. Yule mkuta mtu anaokota jelo, anaokota buku, anashukuru eti na fly. Nimeokota buku, nimeokota jelo. Okota kiti. Okota milioni. Okota labda ilizi, eti ilizi. Ah, mdomo huu. Okota nini nini? Hela kubwa, labda okota gari, vizuri. Okota pikipiki. Hiyo siku zote neema zinaanza mwanzo. Yaani mimi najua kabisa huu mwanzo mzuri. Kama nimeokota kiti, huku mbele naweza nikaokota hata nyumba. Nikaokota hata gari, naokota ile gari ya abiria zile icha zile. Ukiokota zile pale unaanzia maisha hapo. Yaani unaiokota leo, leo leo unaanza kuingiza barabarani, unatafuta kona na dereva, unapiga ruti. Kariakoo, Buguruni, Manzese, si Tandale, si wapi wapi wapi. Wewe kila kona Mbagala unaenda, Chanika unaenda, si Sambula Chole, Msanga Mkongele unaenda, mkoani unaenda, kila sehemu si ya kuokota. No information hiyo. No retreat, no surrender. Ah. Sasa hapa ni kitu nifanyeje? Nikiweke nikalie au nikipige bei? Je, mimi maisha yangu magumu, sina hela. Sasa maisha yangu magumu, hapa cha kufanya hiki kiti na kichapa bei. Natoka hapa, napumzika kidogo, nampigia mtu simu, namuuzia hata buku 5, hata akinipa buku 3 sio mbaya. Sababu cha kuokota sio cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Kiti changu iko kiti ndani ya mjengo. Ah, neema ya Mungu kupata kiti. Ah, neema ya Mungu kupata kiti. Ah, neema ya Mungu. Ah. Kiti kimetoka kwa muungwana. Kazi ipo. Kitu kipya. Unaangusha kiti njiani, unadhani watu hawawezi kuchukua. Mbao. Angusheni vingine afu muone ninavyoishi navyo. Mbao.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا. وقنا عذاب الدين وقنا عذاب القيامة.
Huyu binti naona ananeng'eneka na mimi. Nadhani kuna kitu anakitaka. Sasa anachokitaka inabidi nimpe.
Maua shoga yangu, yaani nimeongea nao ndio wameonekana kukusamehe kwa sababu wenyewe wanajua kuna dharura, lakini walikuwa wamechukia sana kwa sababu kwa vyote tulivyofika kule tumekaa tumekusubiri masavana yako 12 tukayaagiza, shoga yetu hukutokea. Lakini ndio hivyo, tutafanyaje tena? Ndio udugu, tumeamua tu kukusamehe, lakini ndio hivyo shoga yangu. Kwani siku ile ulikuwa unaenda wapi kwanza shoga, nipe ubuyu.
Kwanza shoga yangu, nashukuru kwa kunisamehe, maana nilipata dharura, afu ilikuwa dharura ya muhimu, na nilipofika kule mtu mwenyewe nilioenda kuonana naye akaniambia tena twende sehemu nyingine, kwa hiyo ndio maana nikashindwa kuja. Alafu shoga yangu, mimi hapa mwenzio sikukwambia tu, nimepata mchumba anataka anioe.
Maua wewe, hebu kwanza shoga, hongera. Huyo mwanaume ni nani kwanza? Ni mzungu, mchina, PDG na miela yake mashemeji tujitape tena. Usituambie. Hebu niambie.
PDG wapi shoga yangu? Ni mvulana mvulana tu hivi katokea kunipenda, mimi nimemuona ni mstaarabu. Ndio hiyo siku nienda kukutana naye, akaniambiaje niende kwa wazazi wangu nikawaambie, nikawape taarifa. Mimi nikamuona huyu mtu yuko serious shoga yangu. Kwa hiyo nikaenda kuongea na wazazi wangu, wazazi wangu wakakubali. Kwa hiyo mimi nimemuona yuko mstaarabu, alafu ana nia thabiti. Kwa hiyo sina budi mwenyewe kukubali shoga yangu.
Hongera shoga yangu. Maana wanaume wa siku hizi yani wamekuwa chovya chovya kama nini. Anachovya kwako saa hizi, akitoa hapo anaweza akaingize kwingine, akitoa kwingine tena anaweza akaingize kwingine. Haya shoga yangu, kweli umebahatika. Ehe, kwanza niambie, hii taarifa umempa nani?
Nimwambie nani mwingine udugu wangu? Nimekwambia wewe ndo wa kwanza. Sina hata niliyemwambia zaidi ya wazazi wangu tu.
Udugu wangu unavyonipenda kwanza. Hey, leo nina kile kiakiba changu shoga. Leo ninawabeba mashoga zetu wote, tunaenda kwa Mwita. Tunakunywa, maana kila siku shughuli za wenzetu kwenda tu kutuza. Sasa hivi tuna jambo letu liko ndani shoga. Kama naiona hiyo shughuli nakwambia hapa. Yaani hapatoshi shoga. Tunaianza mapema bila kujali udugu wangu. Hongera. Kiti cha moto dada. Siwezi nikakaa kwa hili jambo linanikereketa hapa. Ngoja nikalitoe. Kwa heri jioni.
Arafa.
Oh, my darling baby. Mbona umechelewa kiasi hiki? Unajua nimekaa muda mrefu sana hapa nakusubiri wewe. Yaani mpaka watu wanaopita hapa wanalalamika vile nataka kuiba labda.
Hamna, si unajua tena. Nilikuwa napika. Alafu si unajua tena mama yupo, kwa hiyo nisingeweza kutoka. Si unajua tena angeanza kunijaji alafu ningekosa cha kumjibu.
Oh. Basi sawa. Kwa hiyo umeshamaliza majukumu yako, si ndio?
Ndio.
Sawa. Sasa kwa kuwa majukumu yote umeshamaliza na umeshamwachia mama kila kitu, kuna kitu kidogo sana nataka nikwambie. Unajua dhumuni la mimi kukuita, eh? Nia yangu nataka tupate wasaa twende tukakae sehemu hivi, eh? Kama kwenye lodge fulani hivi ya bei nafuu kabisa na bei rafiki kama 15 fulani hivi. Na nia yangu kubwa kabisa, eh? Nataka kiasi kilichobaki nikupatie wewe. Na hii yote nafanya kwa sababu gani? Nataka tukafanya mazoezi ya ndoa. Unajua mimi na wewe tunakaribia kuoana, eh? Kwa hiyo lazima tuwe na ukaribu zaidi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo lengo langu tukafanya mazoezi ya ndoa kwa sababu dhamira yangu ya kukuoa iko pale pale. Sitoweza kuivunja habadani kamwe. Nakupenda sana Rafa. Unafikiri? Kwa hiyo mimi naomba unikubalie mpenzi wangu hilo jambo. Mimi nadhani bila shaka utakuwa umekubali.
Ndiyo. Ila hatutachelewa.
Sawa, nakuelewa. Mimi nikuahidi tu kitu kimoja. Hatutachelewa. Naheshimu sana kauli yako, wala haitodondoka chini. Sawa, eh? Hatuchelewi, ni jambo la mara moja tu, eh? Kisha nakuacha nyumbani unarudi mama yangu, eh? Fresh, eh? Come on, join. Asante sana mpenzi wangu kwa kunikubalia. Sasa twende nikakupe miundo ya paka chongo.
Sawa my love.
Babu vipi? Eh? Chifu we. Baba vipi? Hapa ni kwa mpenzi wangu hapa.
Tulia kipenzi. Twende ukanipe miuno ya paka chongo.
Ah, wewe wapi wewe? Chifu we, nisikize ndugu yangu, sawa? Nisikize mkuu. Mimi hapa ni kwa mpenzi wangu, yuko wapi sasa? Wewe umekuwa mjaji hapa babu? Eh?
Ndo mimi mpenzi wako. Vipi Brown Chief?
Kaka, kaka basi kwa huruma basi, kwa huruma basi ndugu yangu.
Mpenzi, jitahidi kukaa kimya, tuzungumze.
Nilizungumza nini na wewe babu? Nilizungumza nini na wewe? Mimi naogopa kuzungumza na wewe babu. Wala tuko ni utazungumza nini babu? Niachie babu. Usiniachie ndugu yangu wewe. Akae chifu mkuu we.
Mpenzi, tumekubalianaje?
Ndugu.